Sakata la umiliki wa kiwanja linalomhusu mwekezaji wa klabu ya Yanga na mmiliki wa makampuni ya GSM ndugu Ghalib Said Mohammed dhidi ya aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda. Sakata hilo sasa limechukua taswira mpya na sasa balozi wa kampuni ya GSM na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameliingilia kati na kumjibu Paul Makonda kupitia ukurasa wa Instagram. Ukurasa huo unaojulikana kwa jina la Baba Kigan, ambapo Paul Makonda alipost video iliyomuonesha katibu wa itikadi na uenezi wa CCM ndugu Shaka Hamdu Shaka ikieleza juu ya utendaji wa jeshi la polisi. Haji Manara alikuja kucomment kwenye ukurasa huo na kusema kuwa, na nukuu, Manara anasema, mimi mwenyewe ulishawahi kuniweka ndani wewe, tena bila ya kosa, kwa kutumia polisi hao hao unaowalaumu leo. Watu wangapi uliwasweka lock up kwa kutumia cheo chako? Leo wewe wa kusema polisi, acha waseme wengine na tulia, dunia iendelee kuzunguka katika muhimili wake. Amesema hivyo Haji Manara. Lakini pia Haji Manara hakuishia hapo. Leo asubuhi kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameposti picha akionekana yuko na Madee. Lakini caption aliyoiposti Haji Manara inasomeka hivi: ndugu yangu Madee Ali, umeamua kuingia kwenye siasa na nasikia unajiandaa kugombea ubunge 2025. Wewe ni kijana, nataka nikuseme kidogo hadharani. Ikitokea umepata ubunge huo na rais akakufanye uwe na cheo, please haya yaepuke. Kudhulumu watu haki na mali zao. Usiwaonee raia kwa kuwabambikizia kesi. Usiwe na kiburi cha kutukana walio chini yako. Usiwadharau wakubwa wenzio kisa aliyekuteua anakulinda au rafiki yako. Usivamie vyombo vya habari na kuwanyanyasa wamiliki wake kwa maslahi yako. Usithubutu kusingizia kesi watu za madawa ya kulevya. Na kwa hapa usijaribu kuchafua watoto wakubwa ambao ndio ulikuwa chawa wao. Usikaribie kujiona wewe Mungu mtu kwa kujiona wewe ndio kila kitu katika dunia hii, kiasi cha kutamka wewe ndio mwanadamu mwenye raha kupita wote ulimwenguni. Usikubali tuhuma za kuteka raia. Usitishie viongozi wenzako kwa silaha za moto kwa kuwatuma askari walio chini yako. Usikwepe kulipa kodi kwa waziri mwenye mamlaka hiyo, sababu hujui kesho utakuwa nani. Usidharau bunge kuliona halina maana, inawezekana kesho ukalihitajia. Usiwadharau polisi walio chini ya mwamvuli wako, kesho wanaweza kuwa mabosi zako. Ukifanya hayo, tegemea yafuatayo. Cheo kikiondoka, utaona dunia chungu. Utaona kila mtu anakuonea. Utadai mali zisizo zako kinguvu kwa kujisahau kuwa bado wewe ni mkubwa. Na ukiikuta serikali kali kama jina lake, utakamatwa, kisha utaenda kujibu wapi utapopata mali zote ulizonazo, ilhali mshahara wako wanaujua. Baadaye nitakusema tena ndugu yangu wa damu. Hayo ameandika Haji Manara akimwambia Madee Ali, ambapo kupitia Instagram yake Madee watu wengi wamekuja kucomment, watu mbalimbali, na Madee Ali anasema mimi mbona tayari ni rais na sijamdhulumu mtu. Yani kwa maana Madee Ali yeye ni rais wa Manzese na hajawahi kumdhulumu mtu. Huo ni ya katika yale ambayo yanaendelea katika mitandao kuhusiana na sakata linalomhusu mwekezaji wa klabu ya Yanga na mfadhili wa klabu hiyo GSM au ndugu Ghalib Said Mohammed. Na Haji Manara ameamua kuliingilia kati sakata hilo, na hayo ndio machache ambayo amekuwa akiyaendelea nayo na kucomment pamoja na kupost kwenye mitandao mbalimbali. Na wewe unaweza pia kuwa na comment yako kupitia labda hiki ambacho kinaendelea. Una lipi la kusema, una lipi la kushauri, una lipi la kusema, la kumwambia Haji Manara, una lipi la kumwambia Paul Christian Makonda katika kile ambacho anaonekana anakipigania, ikiwa ni haki yake au la. Lakini wewe unasemaje? Comment kupitia Ngome TV hapo chini na useme chochote kile ambacho wewe umeweza kukiona na uko upande gani kupitia sakata hili.